Following the April-May heavy rainfall in different parts of the country, this is how the situation has remained here. I am in Ongata Rongai at Gataka around PCEA area. This road that was once used by people and vehicles is no longer in use because of the water that has made it difficult.
Naam, kwa majina naitwa Clement na hii barabara nimefika hapa kwa siku ya leo. Hii barabara hii area inaitwa PCA na hii barabara kuna wale watu ambao wanaishi ng'ambo ile, na ile ng'ambo wanatoka ng'ambo ile wanavuka kwa hii barabara wanakuja kwa main road, lakini kwa sababu ya mvua mingi imeweza kukata hii barabara kabisa na maji yameweza kujaa, so watu hawawezi pita, itakuwa ni vigumu mtu kupita, hata mtoto akianguka hapa ndani anaweza aga dunia. Hii mvua imekuwa na majanga mengi zaidi na imeaffect watu wengi kwa sababu ukiona pande ile lilo lilikuwa kanisa limejaa maji, limefurika maji. Kwa hivyo hata waumini hawana mahali pa kuweza kusifu Mungu. Kwa hivyo unapata kwamba hii mvua watu kama sisi imetuletea madhara mengi, lakini pia upande mwingine ni mpango za Mungu. Kwa hivyo hapa ndipo mahali unapata kwamba magari yalikuwa yanapita, pikipiki zilikuwa zinapita. Kwa hivyo hapa ndipo kuna shida zaidi hii area PCA kwa watu wa PCA.
This place that was once a quarry had houses built in it and people were living here. It is so unfortunate that they were forced to vacate due to the heavy rains. People should not be allowed to build houses and live in places that once served as quarries before they have been filled.
Lile jambo tu ningesema watu wa Kware wakishamaliza kuchimbua haya mawe wawe wakifunika, kwa sababu ni hatari hata kwa watoto, hata kwa wananchi wote kwa ujumla, kwa sababu ukipita mahali kama hapa unapata kwamba haya mawe yanaweza kuangukia wakati wowote. Kwa hivyo lile jambo tu ningeomba serikali ingeweza kuingilia kati na iweze kusaidia wawe wakiangalia kwa umakini mashimo kama haya yawe yakizibwa, kwa sababu wakati mvua inanyesha mingi tusije tukawa na majanga yakatupata kama siku ya leo.
On the other side, at Upendo of the same vicinity, this is how the situation was. To manage such happenings in future, good drainage system has to be put in place. Bringing you this from Gataka, Ongata Rongai, I am Tomaso Senior.